Sema kipi unataka mama, gari ama nyumba baby, walai nitakupa mimi. Ah, kwani basi shingapi? Ah, nitakupa gari, nitakupa paka kiwanja, takuja paki ukitoka zako viwanja, kukutunuku takuwa wewe wa kwanza, tatumbo nitafurisha ndo jue nimejipanga. Ah.
Hello guys, welcome back into Van TV Media, Led J TV. It's just long time manze without meeting this guy. Kuna time alifanya kazi nzuri sana pale kwenye mtandao wa YouTube, ngoma fulani hapo ikaweza kufanya vizuri sana na tumeona jamaa ametulia, ameweza kulala pale. So taka tujue mbivu na mbichi, what's happening, what's going on in industry. Si mwingine bali ni
Risto BBSB Nation kama kawaida.
Vipi lakini?
Mambo poa sana kabisa, Niko napumua kabisa.
Long time by the way. Kuna time pale tukianza pale kama tumeanza pale industry nini story hapa, kuna vile umetulia sana kwa industry mpaka at least nimekuja tukulizia. Kuna baadhi ya mafans wako pale nje anaweza shangaa mbona Risto upande wa YouTube ametulia sana, na kuna kingoma uliweka pale na ngoma ilikuwa inafanya vizuri sana pale. Na by the way, how do you feel na ulichukulia vipi hiyo ngoma by the way?
Ngoma last ha? Kutoka ngoma last kutoka do nili feel fresh kwa sababu ni kitu ilibuma kwa wengi sana, ni kitu yani tuliweka alafu ikawafikia watu kibao wenye hata ilikuwa sisi wenyewe hatujatarajia kama itafanya vile, unaona. Lakini kuja kupachika kitu doa kila mtu masimu kule, yani ilitoboa mpaka county pale, si unacheki, ilimfikia mpaka gavana wa Mombasa. So inamaanisha kitu ilikuwa big sana, yeah.
Alafu kuna hapo nyuma it's about one month hivi kama sijakosea, kuliweza kuwa na show mahali pale LTC, na show yenyewe niliweza kuona pale uliweza kuperform. Je, how was the show na ulichukulia vipi na the main industry ya Upper Coast, unaweza rate kivipi kwa sasa?
Show ilikuwa fiti kwanza, ilikuwa poa, alafu pia na mbali na kuwa poa ilikutanisha viumbe tofauti, kuanzia kwa radio presenter, kwa msanii, kwa fan. Yani kulikuwa na watu kibao, yani wanahabari kama nyinyi mlikuwa, yani ilionyesha tofauti fulani kwa sanaa ya Mombasa. Kwanza ni muda mrefu sana kwanza kisanaa watu kukutana, unaona. So kama venye wamekutana hivi ni kitu fresh sana, unaona. Yani ilileta kuna utofauti fulani ambao ulikuja ambao ni mzuri sana, niliona kimimi, alafu watu waliconnect ha? Kimimi nilibeba vizuri sana, yeah.
Ulibeba yani vizuri, labda kwa hiyo show kulikuwa na wasanii wengi sana. Kuna wasanii wanafanya kazi nzuri hapa Mombasa, kuna wale upcomings, kuna wale ongoing kama wasanii. Je, ni wasanii wagani labda wenye ulicatch up ukaona labda soon coming naweza labda fanya na huyu msanii kazi na kazi inaweza kuwa labda fresh pale hivyo?
Wasanii wali tuseme wote kila mtu alijikakamua venye uwezo wake huko, na nikisema labda ni msanii gani alinibamba tufanye naye collabo, mi huwa sitarajii collabo aina hiyo, sijui mtu anibambe tufanye collabo. Mi collabo zangu zinakuja natural. Van TV huyo hapa amekuja, tuna vibe hiyo, itakuwa collabo kali zaidi kuliko niangalie mtu mwenye hajui vibe yangu ni gani na mzuka gani, unanielewa? Alafu tunaenda tunakurupuka, sijui fanya collabo, sijui tuma vocals, sifanyagi hivyo. Collabo huyo hapa msanii, yani kuna kero fulani ilikuwa inatukera beat ile hapa nini nini, studio hii hapa tunafanya, lakini sipendelei zile collabo za oh, nani sijui yuko wapi nitafanya naye collabo zi. So kitu kaa collabo kwangu inakujanga natural. Yes sir.
Tukirudi sasa kwa kazi, kuna ngoma hiyo ngoma sasa ukapiga na kumetulia. Ni vile tumesema labda kuna one of the followers pale ama kuna baadhi ya mafollowers pale wanakufuatilia sana, wangeweza wanashangaa labda Risto, what's happening, industry iko vipi mpaka sasa hii YouTube labda ametulia ama kuna mbinu fulani ulichukua ya kueneza ngoma yako kando na YouTube?
Sana Tusiangalie sana YouTube, unaona? Tunaangalia pia street inasema nini, unaona? Kuna sawa YouTube tutaangalia kwa sababu tuko kwa sababu ya biashara sasa hivi, unaona? Lakini huwa tuna mtindo fulani hivi tunaangalia street pia, je, imekubali hizi vitu tunafanya? So moja ama mbili ya kuonesha kwamba street inakubali chenye tunafanya ni mimi siwezi kutembea kilomita 2-3 bila kusikia mtu ameimba line zangu. Na hiyo ndio kitu mimi morali wangu, ama siwezi kutembea hapa na pale nikakosa mtoto mwenye amenotice huyu ni Risto. Sijui kama unanielewa? Na sio kuni notice tu kwa kitu kingine tofauti, mbali na ni mziki ndio nafanya wale watoto ama mtu yote njiani afanye nini, ajue huyu ni nani, ni Risto. So hiyo ndio kitu, mbali na YouTube, mbali na nini, huwa tunaangalia vibe ya street inatubeba vipi na vitu zetu tunazotoa. Yeah. So kimimi ile ngoma ilibadilisha kwa sababu ilikuwa nikipita mtaani tu hivi naitwa shida ya nini? Shida ya nini? Nasikia tu shida ya nini? Sasa hiyo ndo mimi pia nasikia ile design za ni fiti sana, ni fiti zaidi kwa sababu nakuta watu wamegundua hii yani wamesahau mpaka jina Risto wananiita shida ya nini? So inamaanisha ni kitu yenye nasikia raha nikiona street inaitika vile, mbali na YouTube ya. Yeah.
Na kuna labda kuna mtu uko nje naangalia kuna baadhi ya nyimbo umezindua pale na kuna somehow kitu kama ukiweza kunotice kuna tofauti kiasi. Hapo nyuma nyuma nilikuwa naona labda ilikuwa somehow hip hop. Sasa naona kama kuna sound fulani zinabadilika. Je, is it like unataka kuchange from hip hop ku mambo na ngoma zingine kama secular hivi?
Yeah, kitu unaweza waambia ni kwamba kwanza wakae ukijua Risto si hip hop artist. Risto ni artist. Na nikisema ni artist, mi hufanya ngoma kulingana na chenye nimekuambia. Tutarejea nyuma kidogo. Nafanya ngoma kulingana na vibe yangu nilionayo na ni nini imesurround penye tuko mpaka nifanye hiyo ngoma. So nikisema nita base kwa hip hop, kuna vitu nita miss kuimba, unaona? Na mi mwenyewe binafsi ni mzuri, mi na rap, na rap sing na sing. So hiyo mi nadhani Mungu kanijalia nifanye hizo vitu zote, unaona? So nikijiita hip hop artist nakosea. Mi ni artist, nafanya mziki mzuri. Yeah.
Sababu kuna time niliweza kupiga story na baadhi ya wale wasanii walikuwa wanafanya vizuri hapa maeneo ya Magongo na wakaweza kutulia kiasi. Walikuwa wanafanya hii mambo na hip hop na nimeona somehow direction ina change hivi, nikaweza kuona labda umeona utaki competition pale hip hop na hii kundi naitwa hii kundi la huu msanii anaitwa kama Ndolo Yeng hivi.
Ndolo sasa unajua sio mwanamuziki, juu mimi sijasikia kitu yake yote, unaelewa? Na siwezi mzungumzia vibaya, hiyo ni maoni yake by the way, unaona? Na lakini kutofautisha BSB na kitu kingine yenye iko Mombasa itakuwa unanikosea pia. Cause kuna vitu muhimu sana tunaangalia sasa hivi mbali na watu wengine, unaona? Na kuhusu mambo sijui na compare nini, compare itakuwa ngumu kwa sababu mimi nafanya muziki tofauti sana na wao. So utakuwa tuna compare, tuna compete nini hapo haswa? Sioni. So kama waliongea, mimi sijui waliongea kwa niaba gani, but poa kwao. Lakini mna mtu yote akiongelea, mimi najua ni mfano wangu. Hasa ukisema mtu kama Ndolo, wakati akitoka kwa alikuwa kwa madrugs, eh? Na wakati akitoka kwa drugs, mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kumshika, unaona? So akiniongelea nitasikia raha akiongelea kuhusu muziki, kwa sababu pia mimi nitafurahi nimechange mtu fulani, amefuata music, ametoka mahali pabaya, unaona? Na hiyo ndo nilikuwa nafanya nyuma sana, nikiangalia wenzangu wenye kidogo na wameathirika na mihadarati nini vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nafanya nguvu zangu zote kwa change upande wa pili. So ukisema Ndolo, Ndolo ni mfano wangu wa power. Big up sana penye huko, zidi kuniongelea sana brother, tutawin sote, au sio? Naweza kumwambia hivyo. Yeah.
Basi tuelezee labda projects umepiga. Nimesikia kuna kakitu umepiga kwa Boomplay, lakini YouTube sijaweza kuitizama pale.
Kabisa.
Kulikoni lakini?
Ni moja kati ya mtandao pia Boomplay, Spotify, Kidundo unaipata tu YouTube, nadhani imetoka jana Boomplay, so ni kitu tunafuatilia by labda kesho, kesho kutwa hivi watu watapakua tu YouTube, eh.
Yeah, lakini audio Boomplay iko fully, nenda ingia man, pakua, share kwa wenzako, nenda TikTok, nenda fanya kila kitu nayo ngoma, usio? Ni ngoma dope sana yani, kwa mwaka huu nadhani itafanya vizuri mno. Yeah.
Na ni vema sana, inaweza kuwa vyema by the way, labda ukitufanyia labda ka vocal kiasi sekunde kama 15 tu hivi, tuone labda vocal yenyewe iko vipi.
Au sio? Sema kipi unataka mama, gari ya manyumba baby, walai nitakupa mimi. Ah, kwani basi shingapi? Ah, nitakupa gari, nitakupa paka kiwanja, takuja paka ukitoka zako viwanja, kukutunuku takuwa wewe wa kwanza, tatumbo nitafurisha ndo jue nimejipanga. Ah, kuwa na wewe kifaa, kila kitu ni shufaa, ama tuzame Dubai tujue nini utavaa, stori ya vile utaka nikutunze, we bomba ushinde mpaka wale, nivuruge mpaka kichwa ucheze na mpaka wallet. Waga nalia nacheka nkikucheki my dear, naiona mpaka future nkikucheki my dear. Ah, nakagusa gusa kakoshaika nang'ata kucha, mina kagusa gusa kakoshaika nang'ata. Ah, ah, sema kipi unataka mama, gari ya manyumba baby, nenda huko isikize bwana, au sio?
Usiende sana kuhusu, unajua most people wanakuanga wavivu pale, hata utakuwa umemmalizia na akose kuingia kwenye mtandao aweze kuangalia manze.
Ah, kabisa bana, watu tusichukue mpaka Royco, Royco aongeze mwenyewe.
Nenda pale kwenye
Ingie kwa mtandao nani zaidi, zidini kutu support eh? RISTO BSB, ingia pale, ukinisupport wewe ndo kesho unaweza niuliza mbona sioni kitu kipya, lakini kama unifuatilii alafu unauliza vitu vipi utaviona vipi? So ingieni kwa mitandao, zidi kuchocha chocha, si TikTok, si Instagram, sio YouTube, sio Boomplay, sio Spotify, sio Deezer, sio nini, hizo vitu zote Risto anapatikana huko. So chokora chokora, support Risto kama unapenda Risto, usinipende kwa macho tu, sio mafans wangu wale umeniambia, wale washikaji wangu wananiambia, wananisema sema, ingia kwa mtandao, Risto ametoa kitu kipya, au sio? Bang nacho venye inafaa, cheza nacho venye kinafaa, ndo utanisupport yeah. Kabisa.
Sawa sawa pale guys, hebu nenda pale kwenye RISTO BSB Nation pale na uweze kutazama kwa sababu kuna ngoma yaja pale, kuna ngoma yaja inakuwa uploaded by this coming week, kitu karibu siku mbili tu hivi.
Nation. Wape siku mbili, wape siku mbili tu, lakini hizo siku mbili unapia ombia ende nini, Boomplay iko. So unaweza sikia Boomplay alafu kangoja YouTube.
Yes.
Juu kote kunataka mafans, au sio?
Yeah.
Yes, haya.
Naweza enda pale manze, na uweze kutegea pale two days pale ngoma itakuwa inaingia. Nenda pale kwa Boomplay, kila mahali kuna ngoma mpya pale na uweze kujivinjari kiasi. And guys, kama huja subscribe hapa kwa Led J TV manze, subscribe. We are on the road to 1K subscribers. Na kama hauja bonyeza hapo kwa Van TV Media manze, we are on 5K subscribers manze. Hebu jaribu kubonyeza. And guys, let us meet in the next episode.